Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, mambo ni aje mdau, mambo ni aje, mambo ni vipi? E bwana, leo ni siku ambayo mwanadada Zuchu kama Zuchu amezua gumzo kubwa kwenye mitandao kwa kusema kwamba yeye ni mwanamuziki wa viwango vya juu sana. Wanaomshindanisha na Harmonize wanafanya makosa kweli kweli, kwa sababu yeye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Baada tu ya Zuchu kusema hivyo, wapo watu ambao wamesema kwamba Zuchu yupo sahihi, lakini wengine wanasema kwamba Zuchu kama Zuchu bado sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na wala hawezi kumfikia mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na mwanamuziki Harmonize mwaka jana alienda kufanya show kali sana Marekani, na watu wengi walimpongeza mwanamuziki Harmonize kwa kupiga show Marekani, kwa sababu kibongobongo hapa bwana, wanamuziki ambao walishawahi kupiga show kali sana Marekani ni Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Na wengine bwana wanasema kwamba Zuchu kama Zuchu anabebwa na mwanamuziki Diamondplatnumz. Yani Zuchu kama Zuchu asingekuwepo Wasafi, sidhani kama angekuwa anaonekana ama anafanya vizuri kwa kiasi hiki kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimepita pita bwana kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, anasema kwamba Zuchu ni mwanamuziki mkubwa sana Tanzania kwa sababu ni mwanadada ambaye anasikika. Wako wadada wengi ambao walifanya mziki lakini walipotea kabisa kwenye game, hawasikiki. Na nimeona nani yule anaitwa na nimeona pia mwanadada Queen Darleen anasema kwamba Zuchu yupo sawa kusema kwamba hawezi kushindanishwa na mwanamuziki Harmonize. Wanasema kwamba Zuchu yuko sawa, lakini pia naona kuna comment hapa ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Zuchu bwana ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli Tanzania, haruhusiwi kushindanishwa na mwanamuziki Harmonize. Na pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki kutoka lebo ya Konde Gang, Ibla. Ibla kama Ibla anasema kwamba bwana Zuchu kama Zuchu amefanya makosa makubwa sana kusema kwamba yeye yupo juu kuliko Harmonize ni jambo ambalo amemkosea Harmonize. Lakini pia naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jamali. Jamali kama Jamali anasema kwamba yuko Mbagala za KM, anasema kwamba namuunga mkono mwanadada Zuchu kama Zuchu kusema kwamba hawezi kushindanishwa na mwanamuziki Harmonize ambaye aliondoka mikononi mwa Simba na kwenda kujitegemea, na tunaona kabisa kwamba Harmonize kama anateteleka hivi. Lakini pia naona kuna comment hapo ya Bichwa. Bichwa kama Bichwa anasema kwamba yuko Ubungo Dar es Salaam. Anasema kwamba bwana, mimi naona Harmonize ni mkubwa kwenye game na anafanya vizuri kuliko mwanadada Zuchu ambaye anabebwa na lebo ya Wasafi. Wanasema kwamba Zuchu anabebwa na lebo ya Wasafi sijui nini na nini, lakini yeye kama yeye Zuchu anasema kwamba ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize hajawahi kufikisha viewers milioni 50 ama milioni 30 tangia atoke mikononi mwa mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini pia tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize hajawahi kupata tuzo yoyote tangia aondoke mikononi mwa Diamondplatnumz. Hicho ndo kitu ambacho mwanadada Zuchu anajivunia na kupata ujasiri mkubwa sana kusema kwamba yeye asilinganishwe na mwanamuziki Harmonize. Na nimeona kuna mwanadada anaitwa Winnie. Winnie kama Winnie anasema kwamba kiukweli Zuchu Mama Sukari yupo juu kweli kweli. Ukimlinganisha Zuchu na Harmonize unakuwa unakosea kwa sababu Zuchu anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Zuchu yupo chini ya mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini pia wengine wanasema kwamba mwanadada Zuchu asingekuwepo Wasafi angekuwa hasikiki kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwamba yani watu wanasema kwamba Zuchu kama Zuchu anabebwa na lebo ya Diamondplatnumz. Yani Zuchu anabebwa na Diamondplatnumz. Bila Diamondplatnumz hakuna Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Watu ndo wanasema hivyo kwamba bila Diamondplatnumz hakuna Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi mwanamuziki Zuchu na Diamondplatnumz kumekuwa na ukaribu mkubwa sana na kusema kwamba wako kwenye mahusiano, lakini pia wengine wanasema kwamba Diamondplatnumz anajifanya yupo kwenye mahusiano na Zuchu, kumbe ndio njia pekee ambayo anampromote Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mwanamuziki Harmonize anasema kwamba yeye ni mwanamuziki namba 1 kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yani Harmonize namba 1, Diamondplatnumz namba 2, namba 3 ndio Zuchu anavyosema kwamba Zuchu anasema kwamba yeye ni mwanamuziki namba 3 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kauli ya mwanadada Zuchu kusema kwamba unapokuwa unamlinganisha na mwanamuziki Harmonize unakuwa kama unakosea? Kwa hiyo je, Zuchu yuko sahihi ama Zuchu kama nayumba hivi ama Zuchu kama nakosea kutoa kauli hiyo ama ni aje? Lakini pia mtazamaji, unaweza kumpa ushauri Harmonize kulinganishwa na Zuchu, wanamkosea Harmonize ama inakuwaje? Lakini pia kama bado hujafanya kusubscribe, fanya kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ndio channel ambayo inakuletea mambo mazuri kila itwapo leo. Lakini pia Zuchu kama Zuchu amekuja kumfunika Mwasiti, lakini pia mwanadada Zuchu amekuja kumfunika hata mama yake ambaye anaimba mziki wa taarabu. Kwa hiyo Zuchu kama Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Lakini pia mwanadada Zuchu alitamba na ngoma yake ya Mwambieni. Mwambieni ni ngoma ambayo ilizua gumzo kweli kweli. Wengi walisema kwamba ngoma ya Mwambieni ni ngoma ambayo alimwimbia Zari. Wengine wakasema kwamba ile ngoma ya Mwambieni ni ngoma ambayo alimwimbia Tanasha, kwamba jimbo limeshachukuliwa. Kwa hiyo Tanasha kama Tanasha haruhusiwi kurudi kwa mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini pia mwanadada Zuchu alitamba na ngoma yake ya Nyumba Ndogo. Ngoma ya Zuchu ya Nyumba Ndogo ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia tuliona wadada wengi, warembo wengi kutoka Tanzania na mataifa mengine muda mwingi sana waliweza kucheza ngoma nyingi za mwanadada Zuchu. Na lakini na ukiangalia kwa haraka ni kwamba mwanamuziki Harmonize kama Harmonize tangia aondoke mikononi mwa Diamondplatnumz, Harmonize hajawahi kutoa ngoma ikafikisha viewers zaidi ya milioni 30. Kitu hicho ndio kimempa jeuri mwanadada Zuchu kusema kwamba yeye haruhusiwi kulinganishwa na Harmonize kwa sababu Harmonize kama Harmonize.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.